Zoea sawa? Hela yangu utanipa.
Sawa.
Maisha.
Unajua mimi sikuelewi, unanichanganya tu. Mimi na stress na wewe ndio kuni stress ni kwa nini?
Baby jamani, mbona unanifokea sasa? Basi sawa, ngoja mimi niende chumbani. Maana sijui una stress zako, umebeti, umekosa hela. Utanikuta ndani. Ngoja niende.
Kwa karanga tunazokula, ukikosa nyama hata mchuzi uambulie bwana. Unaweza kwa kusaidia usiku bwana, kama utatumia sheria au nikajione mimi.
Hey!
Aya, mama, jamani, sijaona chochote.
Jamani!
Sijaona nini.
Hujaona kitu gani wewe mwanaume, mbona hujielewi lakini kitu gani?
Jamani,
Kitu gani wewe?
sijaona chochote, sijaona chochote. Kama hizo sijaona.
Wewe nyamaza, hujaona chochote kitu gani? Wewe ndunja mtu mfupi sieleweka mbele wala nyuma, wewe unakuja kunichunguza kwani kwa kanga nimeweka hapo juu lakini kitu gani? Mama samahani, naomba ongea na mpangaji wako. Hivi umetuletea mama mpangaji au kibaka unataka kutubaka jamani? Mimi natoka nizaliwe sijawahi kuchunguliwa na mwanaume yoyote. Mbona nishushie heshima yangu jamani mama?
Hujawahi kuchunguliwa?
Lakini mbona mpenzi wangu Jordan leo hayuko sawa kabisa? Hivi atakuwa na shida gani? Okay, sawa, huenda na mambo yake tu binafsi ambayo yanamchanganya.
Ukaamua kunificha, usinieleze lolote bila ya kujua kwamba mimi lazima litanifikia na lazima nijue. Haya, leo sasa nimeshajua. Aibu naona mimi na sio wewe ulotenda. Kwa nini umenidhalilisha kiasi hicho? Nasema na wewe, kwa nini umenidhalilisha kiasi hicho?
Mama, mimi kweli sikuwa nyumbani. Na kibaya zaidi mume wangu kanifumania.
Ha!
Jordan! Jordan!
Maisha, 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 maisha.
Jordan. Hii night dress imefuata nini chumbani kwako?
Mimi sijawahi kuwa na nguo ya hivi wala rangi kufanania. Hiki ni nini eti? Naongea na wewe. Jordan, hiki ni nini? Naongea na wewe Jordan.
Lakini Keina, mbona unapenda kuuliza maswali yasiyokuwa na msingi? Unauliza hiki nini? Wewe hujui hiki ni nini? Hujui nguo ni ya nani? Ha? Hebu naomba nipumzishe basi. Naomba nipumzishe Keina. Nimechoka.
Hivi Jordan, wewe una ujasiri wa kunijibu mimi hivyo? Kweli? Ah, siwezi kuamini. Kwa hiyo ina maana siko peke yangu, tumeshaanza kupishana humu ndani. Kwa hiyo ina maana kuna wanawake humu ndani wanakuja kwako Jordan.
Keina, ni kipi ambacho ukielewi hapo? Bana, vyovyote utakavyoamua ni sawa tu. Usinichoshe.
Maneno uliokuwa ukiniambia kwamba mimi ndo mwanamke pekee ambao nimeteka hisia zako na ndo mwanamke pekee ambaye unanipenda. Hiki ni nini? Hiki ni nini Jordan?
Hapo umetupigia kubwa kuliko mama. Mtego huo shtuka. Mimi sijaona kitu. Nachokuomba hapa na 10,000. Twende nawe ndani ukanichungulie.
Mbona haya mashikolo mageni kwa kweli? Mwanangu,
Abe.
usinifanye nikajuta kukupokea kukupangisha hapa kwangu. Yaani una siku moja tu hii ya leo unaanza kuniletea maajabu kweli. Wewe umeona mlangoni pale kuna kanga imetundikwa, na siku zote ukishaona nguo jua ndani kuna mtu anajisaidia. Iweje uende ukaingia moja kwa moja? Hivi tutawezana kweli mwanangu wewe? Au hizi tabia ndo zimeshindikana huko ulikotoka? Mimi kwa kuwa sijui umetoka huko kwa sababu gani nikakupokea.
Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi.
Tena kanifumania na rafiki yake.
Wa kiumbe unasemaje? Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Mimi nimebaki na moja, kumbe kuna mengine. Dori, mpaka umekuja kufumaniwa.
Naomba unisaidie shangazi. Naomba unisaidie shangazi yangu, mimi nifanyaje? Naomba unisaidie shangazi yangu, sijui nifanye nini. Sina kimbilio zaidi yako.
Dori, ulijua kabisa kwamba mimi ndio kila kitu kwako. Na mimi ndio Mr. Mipango kwako. Na tukakubaliana kabisa kwamba usifanye jambo la aina yoyote bila hujanishirikisha mimi Mr. Mipango. Na hata siku moja mipango yangu haijawahi kufeli mjini, hata siku hii moja. Wewe ukajiona mjanja, si ndio? Wa mjini, mwenye kujua mipango. Leo umeabananga. Umelikwanda kwanda, umeenda kulikwanda bua bupu. Waswahili wanasema mwana kulitafuta ndio mwana kulipata. Mazali umeshalipata dada, tamba nalo. Sijui unanielewa vizuri? Hilo ni lako, unatakiwa utambe nalo. Na ni hivi ninavyozungumza. Kusanya mbalige zako, rudi kwa mumeo, ukapambanie ndoa yako mwenyewe kwa mikono yako miwili. Juu ya hilo sina msaada na wewe dada.
Shangazi, mimi siwezi kurudi. Naanzaje kurudi kwa mume wangu shangazi, mimi sitoweza.
Kama ulivyoweza kutoka ndivyo utakavyoweza kurudi. Nimekwambia kwa mara ya mwisho, kusanya mbalige zako, rudi kwa mumeo, kapambanie ndoa yako kwa mikono yako miwili. Sina msaada na wewe Dori. Dori, sitakusaidia juu ya hili. Dori, ondoka nyumbani kwangu. Dori, ondoka nyumbani kwangu, sitaki kukuona. Dori, ondoka nyumbani kwangu.
Shangazi.
Toka, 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 toka. Toka, mimi sikutaki, toka. Allah. Pumbavu.
Keina, mimi ni maswali gani ya kipuuzi ambayo unaniuliza hapa? Eh? Ina maana hujui hicho ni nini? Yaani hujui kabisa hicho ni nini? Na hiyo ni ya nani hujui? Hivi Keina, tafadhali mama, hebu nipumzishe. Nimechoka, niache nipumzike basi. Ah.
Sawa. Nimeelewa. Na ndio maana hauna furaha na mimi sasa hivi.
Maisha yana changamoto nyingi, sio kazini tu, hata kwenye mapenzi.
Endelea na hao wanawake zako ambao unaona wewe ndio wana faida kwako.
Unasikia mama? We huyu we niachie nitamalizana naye sawa? Huyu unamalizana naye kibingwa, sawa? Ondoa pressure mama. Kwa serious sawa? Huyu asumbui. Wewe nisikize. Twende ndani. Twende ndani na 10,000, twende ndani.
Wakoma. Tena nikome mtu mfupi ndunje. Unavungu na dharau eh? Unadharau za kwa mimi mwenzao nimezaliwa nazo. Mimi nazaliwa picha ninaanza nazaliwa sijaria. Madaktari wanafanya kunipiga mpaka nakuja kustuka wamesha sweti. Na kwa dharau sijacheka wala sijawasalimia. Sasa nisikilize. Wanataka kunionyesha dharau? Mimi mwenzio siendagi hivyo. Tena naomba nikome.
Ah, ngoja.
Mama, kama utaendelea kukaa na mpangaji wako mimi nahama.
Ah, unasikia mama? Unaniona usoni? Sijapaka mafuta. Huyu hapa. Wewe bwana. Punguza mvua ya masika hiyo bwana. Unalowesha misomea, sawa? Ah, alafu mama nikwambie. Mimi bwana vitu viko kwenye kiuno hapa. Kwa hiyo siwezi kuvumilia. Kama mnataka maongezi yaendelee, niruhusini niende kwanza pale nikapige moja moja na nikabadili mikao tu zarira mental na kuja hapa, subiri kidogo. Jamani maana kuja hapa. Nishazidiwa.
Mama. Mama yangu nakuita mara tatu. Mama, ongea na mpangaji wako. La sivyo mimi nitakuja kuwa mama anataka kunibaka mama yangu.
Bwana kubaki nani bwana wewe? Wewe utanibaka mimi. Mimi naleta hata mpaka mji.
Mama, umemsikia? Umemsikia mama?
Hatari. Yaani hii hamisha hamisha pangisha, hamisha pangisha. Sasa nimepatikana.
Naomba hela. Naomba hela yangu. Hivi ule na mimi usiku mzima unizagamua wewe, unigeuze geuze. Uje kunipa 5,000. Mimi sio kama hao makahaba waliowazoea, sawa? Hela yangu utanipa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Yaani wewe tangu utavua.
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Nisikilize basi.
Hebu.
Subiri basi.
We kaka we.
Subiri basi.
We kaka we.
Kuwa mpole, kuwa mpole.
Mbona mnapenda kudharau kazi za watu?
Hebu bwana. Yaani wewe. Naomba hela yangu. Naomba hela. Naomba hela yangu.
Sikiliza basi.
Nisikize kitu gani?
Mbona unataka kuwa mwelewa?
Dori. Dori.
Sikiliza.
We. Kaka wewe, kwa nini mnadharau kazi za watu jamani? Hii kazi unadharau wewe, mimi nasomesha mwanangu, nalipa kodi na mahitaji yangu mimi mwenyewe. Mbona hiyo ndio wapige ile kwa kuwafundisha.
Kaka, hiyo.
Maisha yana changamoto nyingi, sio kazini tu, hata kwenye mapenzi.
Pole sana rafiki yangu. Mimi najua mume wako atakusamehe tu. Eh? Usilie hivyo. Yaani ukiendelea kulia hivyo utaumwa hapo, utasababisha matatizo mengine. Kwa hiyo naomba tu unyamaze. Najua mume wako atakusamehe tu. Mwanaume wako anakupenda.
Sania, mume wangu hawezi kunisamehe mimi.
Sania, mume wangu mimi amenifumania. Tena amenifumania na rafiki yake. Mara 10 basi angalau hata ingekuwa amenifumania na mtu baki. Sio rafiki yake. Yaani naogopa hata kumuona. Naogopa hata kurudi nyumbani.
Lakini Doli na wewe ulizidi jamani. Hivi hujaona wanaume wote hao waliojaa ukaenda kutembea na rafiki wa mume wako? Hayo mengine umejitakia mwenyewe. Eh? Yaani hata ningekuwa mimi. Ona sasa, umekosa mume na wewe rafiki yake sidhani kama anaweza kukurudia. Sidhani.
Yaani naogopa Sania. Naogopa kabisa yule mwanaume mimi anaweza akaniua. Sitaki hata kuonana naye, sitaki kabisa. Na ndio maana nimekuja huku kwa sababu nimeona huku ndo sehemu sahihi kwangu. Nimeona basi angalau nije huku ili nitulize akili.
Usijali. Kulia sio solution ya kusema labda.
Udugu wangu Sania.
Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba e, maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba, hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasini.